Simba Day ni wazi kabisa inaambatana na utambulisho wa wachezaji wapya. Tutarajie pia wachezaji wengine kuendelea kutangazwa.
Ya usajili sisi bado hatujamaliza, bado wachezaji tunaendelea kuwatambulisha kwa haraka haraka, si chini ya wachezaji watano ambao wamesalia kutambulishwa na Simba Sports Club, na hao wachezaji tutawatambulisha kipindi hiki, yani hadi kufika mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumefikia tamati ya kutambulisha wachezaji hao, na wachezaji wote watakuwepo na wataonekana katika siku ya Simba.
Kina mwalimu ameshajiunga na kambi.
Bado.
Mechi. Kwa wewe ambaye upate nafasi itabidi umpe sababu kocha kwa nini mimi nataka kuanza mbele ya huyo unayempa nafasi sasa hivi.
Hawezi kuanza wawili George Ambaji.
Oh, inawezekana, possible.
Mwalimu hapa Soa,
Possible kabisa, yani inawezekana kabisa kuanza na wao wawili. Kwa ndio maana nimesema kwa mfumo waliokuwa wanatumia msimu uliopita, na ndio maana awali nikasema labda abadilishe, lakini kwa jinsi alivyokuwa anatumia msimu uliopita ilikuwa either ataanza Mukwala ama Ateba ama Mashaka, mmoja wapo. Wakianza wote wawili, mara nyingi nakuta labda anafukuzia sana matokeo, kwamba bwana anaingiza na striker mwingine, watu wanahitaji kufunga goli, lakini vinginevyo pia ulikuwa unaona wanapishana, akianza Ateba anatoka anaingia Mukwala, akianza Mukwala anatoka anaingia Ateba. Kwa hata saizi kuwepo kwa hao wanne tena, maana yake kuna mmoja atakuwa anampisha mwingine na mwingine, ama itokee siku anasema leo naanza na mastriker wote wawili kulingana na aina ya mpinzani na kitu gani inachokihitaji.
Yeah.
Kwa muhimu hapa ni wote wanne wanatakiwa wawe tayari pale ambapo wanapohitajika kufanya kazi. And then atakayekuwa anaanza anajua kabisa kwenye benchi kuna mastriker wengine watatu. Kwa hiyo nikionyesha tu kiwango cha chini, yupo mwingine ambaye atakayeingia. Kwa hata na nyie pia ambao mko benchi inatakiwa pia mnakuwa mnakaa hivi kama fisi anayefukuzia mkono wa binadamu kwamba utaanguka, utaanguka. Kwamba bwana yule anayecheza yule akionyesha kiwango cha chini, mimi nikipewa nafasi nimpe sababu kocha kwamba usimrudishe tena huyu anayetoka. Mimi natakiwa nibaki hapa hapa. Na kwa bahati mbaya sana katika klabu kama ya Simba haupewi yani nafasi zaidi ya miaka miwili au mitatu. Yaani hiyo haipo. Yule anayecheza akionyesha umahiri wa hali ya juu, nyie mliokopo benchi msimu ukiisha watu wanaanza kuangalia, okay, tupunguze nani hapa tulete nani mwingine. Licha ya kwamba hujapata nafasi ya kutosha, ujue unaweza ukawa unapunguzwa yani papa. Kwa kama ndugu
Maana kuna wakati Ateba alijipunguza mwenyewe kama mhamasishaji akawa kocha kwenye benchi bana. Nasi atikisa kichwa. Sitaki kukuuliza Nasri, najua hautakuwa mbali. Amesema na wewe kwa kunishtukiza, kwa kunishtua.
jeuri hiyo ana hiyo jeuri
Unaweza ukaenda na mtu mwingine hapo leo. Au niko patia
Mimi kwa nilivyokuwa mi nampenda Ateba, nampenda Ateba.
Achana Ateba. Hao waliokuwepo. Walimu wanaanza na okay.
Yeah.
Ndio maana nikasema usathubutu.
hawezi.
Au sio?
Kuna vitu sasa hivi vishakuwa, kwani kuna vitu sasa hivi vishakuwa vipesi sana kwa Nasri, yani vishapita huko.
mzee wa asilimia.
Kuna vitu sasa hivi yale magumu magumu yani inabidi umletee.
Issue sio wepesi wala uzito. Mimi namjua la.
Gawibu kwamba ulikuwa rais anaweza akakwambia mtu tofauti.
Anaweza akaruka hapo na mashaka mashaka hapo.
We alipokuwa anamchampion Soa tangu msimu huo uliopita, hapa kwambie hapana.
Mkono nao pia umembrand so.
Ana jicho Nasir. Na jicho.
Jicho la kuona wachezaji.
Na lakini rekodi yake kwa muda mfupi alivyokuja tu ni nchini na magoli aliyoweka imekuwa ni kama imekuwa ni kitu cha rahisi kupiki. Na ila ana deni sasa.
Ndio nilikuwa nasema kwa kawaida ya Simba na Yanga, yani huko ulipotoka tunafuta. Unaanza kuanza upya.
Yani deni sasa hivi analo kwa sababu kuna ile tu hali tu ya matarajio, matumaini ya watu
Taja kwanza moja.
Matarajio ni makubwa.
kwamba bwana tumekuona ulichokifanya kwa muda mfupi sana, mpaka zikaanza kutengenezwa narratives kwamba je, maana Soa hujua amemaliza ligi top scorer kamzidi magoli mangapi? 4, 3. Can you imagine? Top scorer kamzidi magoli 3. Kwa hiyo ikatengenezwa narrative, what if huyu mtu angekuwa ameanza ligi huyu, si angekimbia kabisa na kiatu chenyewe?
Msimu ya bwana.
Kumbe mpira hauna logic ya namna hiyo. Mpira ni sio moja jumlisha moja lazima iwe mbili, yaani tofauti kabisa. Kwa unaweza shangaa angeanza ligi alafu kuna sehemu angekomea pale pale, kwa sababu ndugu yangu Rupia ujue alianza kwa speed ujue, aliweka weka aliweka weka, alafu kuna sehemu akatulia pale pale, yani haendi yani pale pale.
Moto. Ukatulia.
Kwa matarajio ambayo yapo kwamba ndugu yangu wewe ulichezani kidogo sana mechi alafu ulifunga vile, kwa hiyo tunatarajia ulete vile afu udabo.
Kwa hata yeye mwenyewe pia, na nafikiri so hata na management yake wanajua kabisa chief, pressure lazima ipo from day one, kwamba watu watakuwa wanatarajia uperform ukiingia tu uwanjani uperform. Na kwa bahati mbaya sana mashabiki sisi huwa tunasahau kwamba wachezaji ni human being, binadamu. Kwa sisi tunajua mchezaji kama mashine bana, wewe ukiingia uwanjani weka pale wavuni, usipoweka ndio watu wataanza minong'ono inakuwa ni mingi sana, alafu minong'ono inakuwa ya chini chini hivi, anatafutwa mmoja tu apayuke, alafu wengine pia wanakuwa wanafuata.
Sawa.
Kwa hiyo kwa ndugu yangu Sowah, unalipwa kwa ajili ya kuweka mpira wavuni, full stop.